Niambie tatizo nini?
Dadangu anaumwa.
Nini tatizo?
Hapo kwenye tatizo ndio hatujapima. Lakini hiyo siku alikuwa kaenda kazini. Karudi usiku kasema ajisikia kichwa kinamuuma sana. Akalala vizuri tu. Asubuhi tena kaamka, kichwa kinanisumbua jamani, nikampa panado. Lakini tangu wiki iliyopita ni mtu wa kulala kuamka. Namuingiza ndani namtoa nje. Sasa anamuona hadi anapungua. Na sina hela ya kwenda kumpima kitu chochote. Kwa mwenyewe nimekaa nikawaza, nikaona bora nikupigie Babu Ndoto, unaweza kunisaidia chochote.
Unajua nini? Hilo tatizo linaweza likawa kubwa, lakini inaweza kuwa rahisi kulifanya. Unaweza kukuta ni maji au damu. Umeona? Inaweza kuwa maji au damu amepungukiwa.
Na linatibika.
Yes, ni tatizo ambalo linatibika. Sawa. Ila sasa ngoja nikwambie kitu. Sawa. Kuna wazo mtu unaweza ukaliwaza alafu likakuletea matukio mazuri. Na kuna wakati mwingine mtu anaweza akaliona wazo akaliona ni baya na akaliacha, lakini kumbe lilikuwa ni sehemu ya kumtolea majibu mazuri au kumfanikishia lengo lake. Sio, umenielewa? Yaani sema ukweli, yani Samira, sawa. Mimi nilikuwa na wazo tofauti kidogo. Tofauti wangu wa mawazo ni kwamba mimi nitakupatia pesa, dada yako atakuwa sawa, ila tu nilikuwa naomba tungeenda hata nyumbani, mimi nakutaka wewe,
Eh?
yaani nakupenda pia. Kwa hiyo ingekuwa vizuri mimi nikufanyia, lakini
Kumbe Babu Ndoto na matatizo eh?
na tatizo gani?
Yaani wewe ukanitumia mimi ili unipatie pesa nikamhudumie dadangu, si ndio? Sasa naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini.
Sikiliza kwanza, ngoja,
Sitaki kukusikiliza tena upuuzi wako unaoongea. Mimi siwezi kutoa mwili wangu kwa shida za dadangu. Kama Mungu ndiye aliniwezesha kufika hapa kukutana na wewe, basi Mungu huyo anaweza kumsaidia dadangu. Nashukuru.
Subiri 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 basi. Unajua nini, mimi unaweza ukaona kama nimeongea kitu cha kipuuzi, lakini sio hivyo.
Eti eh?
Sijui umenielewa.
Sawa.
Sikiliza basi, ngoja kwanza, ngoja basi.
Nini? Niache, nashukuru tu. Nini sasa?
Hebu sikia, hili jambo unaweza ukaliona kubwa, lakini hili jambo ni rahisi sana.
Na nimekwambia baba siwezi.
Na kivipi? Sikiliza basi, sikiliza.
Oh.
Sio hivyo sana.
Kumbe
Nitafanya kila kitu na dada yako atapona, atakuwa mzima, na mimi sitakudai. Yani sitaji wewe nije nikukopesha hapo nikudai. Nakifanya kila, ngoja kwanza.
Babu Ndoto, sitaki kungoja maana mada yako ni ile ile, hakuna kinachozidi au kinachopungua. Nimekwambia niachie, sipo tayari kutoa mwili wangu mimi ili umsaidie dadangu. Nitakuja nikubabue kibao, nishike shike hivyo hivyo. Nini sasa?
Subiri basi. Sikia.
Nini?
Samira. Nataka nikupongeze sana. Sijui umenielewa. Nataka nikupongeze mno kwa kile ulichokifanya, ili uweze kujua ninachotaka kuzungumza ni kizuri au ni kibaya. Sawa? Kaa chini basi. Unasikia Samira? Ninakupongeza sana sana, sio kidogo. Usije kurudia siku yoyote kwa mtu mwingine yoyote akikufanyia kitu kama hiki, alafu wewe ukakubali. Uko vizuri, ni mwanamke jasiri. Inaweza ikatokea hiyo hali aidha mama yako aidha baba yako, lakini usije ukakubali mtu anakuomba mwili wako ili akusaidie lile tatizo lako, na ili ufanikishe tatizo lako likae sawa. Kwa sababu gani?
Sawa.
Kuna watu wameenda makazini wameombwa, kuna watu wameenda si wapi wameombwa, na wengine wanatoa. Lakini mimi nakushauri na ninakupongeza kwa hiki, usirudie kwa mtu mwingine, hata kama unampenda, usije kufanya hicho. Hongera sana.
Asante.
Sasa mimi kwa furaha yangu na namna ulichokifanya hapa nilivyofurahi, twende nikamuone dada yako, alafu kisha twende naye hospitali, nitalipia matibabu yote na sitadai chochote.
Kweli? Eh?
Ya, kila njia unayopitia Mungu huwa anafanya njia ya kutokea. Umenielewa? Sawa. Unaweza kwenda nyumbani sasa. Mimi naamini muone kidogo, alafu nikuachie kiasi cha pesa muondoke.
Nashukuru.
Usijali.
Shoga. Yaani kwa sasa hivi tunaweza tukakaa tu nyumbani. Maana sio misambusa, sio mikachori. Haiuziki.
Yaani wewe unauliza hilo, mimi mwenyewe ndio hivyo hivyo nakwambia. Nikipika ile maandazi yangu narudi nayo kama yalivyo.
Yaani mimi si nikwambie tangu chungu cha kwanza dada mpaka hivi leo kila siku tunaifuturu wenyewe mikachori yetu. Yaani hapa tutafute msingi dada, tununue nazi tuzitembeze mtaani au tuweke hapo nje.
Kwa kweli.
Mwezi mgumu.
Shoga yangu naona bora tu hela tukanunue majuba tuuze. Mimi naona itauzika. Mimi na mpango wa kuuza majuba.
Sio kwa majuba hayo. We Mbosso, Mbosso. He? Mwenzetu. Yaani unatoka ndani tu kupu kupu hata kusalimia usalimii. Uheshimu hata wageni.
Mgeni katoka wapi?
Uenda katoke wapi?
Mimi ninavyoelewa mgeni atoke nje ya nchi huko, aje hapa huyo mgeni. Lakini mgeni rafiki yangu ukimwangalia Zairi Sheri dada yangu, si anatoka mtaa wa pili hapo. Haya, mgeni huyu katokea wapi?
Wewe una wazimu eh? Kwa hiyo mtu akitoka mtaa pili hapa tena sio mgeni, ni nyumbani, si ndio?
Wewe dada yangu napenda mdoto nipe lawama sana mdogo wako. Ila fresh wewe endelee tu kunilaumu, mimi mambo hayo msinishirikishe tena. Sitaki.
Jamani. Mbosso? We Mbosso. Haki ya Mungu mimi kaka sina.
Ila kaka umepata. Maana
Je, mwanangu hali sasa hivi ishakuwa ngumu.
Afu mwanangu wewe sina kudai wewe.
Sawa najua, ila sasa hivi bado sijapata.
Unajua nini wewe? Mimi nipe hela yangu, sitaki kusikia habari zozote. Nimekuvumilia sana.
Mimi nitakupa hela yako.
Unanipa lini bwana? Mimi nataka hela yangu.
Sasa mwanangu kama mimi sina,
Afu usinikolomee kama hivyo, nataka hela yangu.
sasa mimi nakwambia sina hela, wewe unataka nini sasa?
Afu usinikolomee mwanangu, nitakuzingua sasa hivi.
Sasa mwanangu yaani unanidai ndio unanikamata unataka.
Naomba hela yangu. Kesho muda kama huu nataka hela yangu.
Utakuwa
Nishakwambia nataka hela yangu bwana.
Ah! Oa! Oa! Oa washikaji wengine hawa.
Dana nitoka na story.
Ukosage stori. Wewe kila kitu utakuja kusutwa wewe, nengeneka.
Na ubuyu mzuri. Ananisuta nani? Tulia hapo, kitu cha moto.
Sija kuuliza unasuka Kilimanjaro sikaje?
Wewe nisuke chochote nywele zenye mbaya. Mwenzako natoka nataka nitoke na babu Ndoto.
Eh?
Babu Ndoto huyo kashamwaga swaga kwa Samira.
Wewe mtoto.
Nini? Nisuke kama ulivyokuwa unaongea. Haya haya haya. Endelea dada.
Hata shipa la aibu huna. Yule si sana babako mzazi, yule mzee baba mtu mzima yule unampeleka wapi?
Asa babangu mzuri anatokea wapi? Yule babu Ndoto babangu. Babu Ndoto kaona yeye, mimi ndo naendana naye. Haya, baba umetokea wapi?